Jahazi TV.
Yetu ni fahari Wazanzibari, kwa yetu Jahazi TV makini. Yetu ni fahari Wazanzibari, kwa yetu Jahazi TV makini. Bwana, kwa jina naitwa Juma Ali, ni munshidina kutoka visiwani hapa hapa Zanzibar, pia ni producer wa anashidi hizi. Nimefungua studio nashidi kwa sababu nyingi sana, lakini nitaeleza moja mpaka mbili. Sababu ya kwanza, napenda nashid, ni starehe yangu kwenye nashid, na nashid zinaeleweka na zinakubalika kwenye dini. Na sababu ya pili, tukiangalia sasa hivi mitaani mwetu watu wengi sana tumeingia katika music, au watoto sana wanaigiza music na vitu vingine ambavyo havistahiki kwenye dini. Lakini ukiangalia nashid au watu wanakiigiza katika masala ya nashid, basi hawatoki katika masala haya ya dini. Hiyo ni sababu yangu mimi ya kufungua studio, ili nipate vijana walionyoka katika dini na wenye uweledi kabisa wa kuimarisha hii dini yetu, kufikisha katika njia ya mashairi tofauti tofauti. Au nimeweza kufungua studio kwa sababu mimi mwenyewe ni munshidina. Kwa hiyo haya masuala nimeanza zamani kusoma nashidi, na nikienda kule napata idea za wale maproducer wanaorekodi. Kwa hiyo hapo ikanijia kitu kwenye nafsi yangu kwamba na mimi naweza kufungua studio na nikarekodi watu nashidi zao. Studio ina muda takriban ya miezi 6 ama 7, na mafanikio yake ni mazuri kutokana na najifunza na natafuta walimu wa kujifunza. Basi alhamdulillah, na baadhi ya watu wengi wanaonielewa na wasionielewa wanakuja kurekodi nashidi hapa, na nishapata kazi nyingi na nashidi zangu zinasifiwa, licha mwenyewe kujisifu, basi wananisifu kutokana na usikivu wa nashidi zangu. Alhamdulillah ala kulli hal. Kwa watu wa mitaani wamefurahi, kwa sababu mara nyingi sana mitaani ukipita unasikia kama hivyo nyimbo, miziki, lakini leo hapa amefungua studio nyumbani, basi watu wakifika wanafariji, hapa pana studio nashidi, mashallah, watoto wanasoma nashidi, watu wazima. Basi hata ule upokezi wa hawa wazazi mitaani ni mzuri, na alhamdulillah nimepata sifa nzuri tu kwa wazazi wa mitaa, na nimepata ruhusa zao pia mpaka nikalifanya jambo hili likafikia hapa. Na bado kwa sasa hivi sijapata tunzo yoyote kupitia studio wala kwenye nashid, kwa sababu rasmi kabisa sijajiandikisha kule katika Baraza la Sanaa hapa visiwani, lakini insha Allah soon nitajiandaa kulifanya jambo hilo na nitaingia, na imani ipo siku nitapata tunzo yoyote, kama ni uimbaji wa nashid ama huu producer wa nashid. Kweli kabisa hili lipo, na lipo kwa sababu ya maendeleo. Wengi wetu maproducer tunapenda kujiendeleza, lakini katika kujiendeleza huku tunashirikiana na nani? Munshiduna, ambao wao wanaingiza vitu ambavyo havistahiki kuingia kwenye nashidi. Utakuta mtu anasoma nashidi ya kawaida, lakini anakuja kutia mdundo, kwa hiyo havieleweki, unachusha na unaiondoa katika hadhi yake nashidi. Hayo yapo, na nawasihi wanaofanya haya waondoe, ili na sisi hizi nashidi zisiingie katika nini? Katika makosa. Wapo wengi sana, lakini nitaje wawili tu ambao sasa hivi ndo wananyanyuka vizuri. Kuna Al-Balawi, huyu anaitwa kwa maarufu Al-Balawi ni Yusuf huyu, mashallah anakuja vizuri, nimemnyanyua mwenyewe, nimeanza kumfundisha mwenyewe hapa kusoma nashidi, na nashidi zake ziko vizuri tu ambao tumeziposti kwenye mtandao wetu wa Juma Ali kule YouTube. Lakini pia kuna Nasir Alhaji Nasir, naye huyu mashallah nimemnyanyua mwenyewe na nashidi zake ziko vizuri alhamdulillah. Na wengine wanaotaka pia kuungana na mimi katika swala la nashidi, basi nawakaribisha.
Uimbaji wa nashid kwanza tuelezee, unalipa pale utakapopewa kazi ya kutunga, iwezekana au somaji leo nataka uje unifanyie hivi hivi, kwa hiyo pale unaingiza kiasi fulani, au kuna tamasha, basi si tamasha lile halifanyiki, mimi naomba kiasi fulani ili ni perform katika hapo, inalipa. Mitandao pia ya kijamii, TikTok, YouTube na Facebook, yani pia inalipa. Na malipo ya studio ni pale tunapofanya kazi nzuri ama kazi ya kawaida, lakini mtu akiondoka anakupa pesa yako ya kihaki lillahi. Kwa hiyo unapata kutunza mwenyewe, unafanya mambo mengine, unapata kutengeneza studio na maisha yako kujiendeleza baadaye. Changamoto ni nyingi, lakini tuzitaje chache tu. Changamoto ya kwanza katika masuala ya kulipana. Unajua nashidi zetu tunazishusha hadhi kwa sababu ya hawa watu wanaokuja kurekodi. Mtu unamwambia pengine 30,000 au 40,000, basi anakupa chini ya hapo, anakuambia pesa ya umeme tu hii, huu rafiki rafiki huu unaondoa katika, yani unaondoa sasa huu uweledi mzuri wa kufanya kazi katika swala la nashidi, na ndio tunashusha thamani nashidi hapa kisiwani kwetu Zanzibar kwa sababu ya thamani ndogo tunayolipwa sisi maproducer wa nashidi. Changamoto nyingine, wanakuja baadhi ya munshidina hapa, watoto au watu wazima, lakini hawa wanakuja pengine huyu mtu nashidi yake keshaiandaa, lakini akija hapa unakuta haingii katika tempo au biti ile ambayo tumemwekea. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, unamrekodi, unapata changamoto ya kuingia katika key zile, yani shida nyingi kabisa, lakini tunastahimili, na kwa vile wao wanataka matokeo mazuri ya nashidi zao, basi wanatusikiliza, alhamdulillah. Wangu kwa munshidina wote nawaambia kwamba tufanyeni kazi kwa bidii, kwani nashidi sasa hivi zinasikika sana katika jamii zetu na zinapendwa sana. Kwa hiyo tufanyeni kazi ya kutunga nzuri ili ujumbe ufike mzuri kabisa. Yangu hii ya nashidi inapatikana Bububu Kihinani Zantel. Wewe ukishafika Zantel hapa, mnara wa Zantel huu, ukiulizia tu chuoni kwa Mwalimu Shenga, au unataka nende studio ya nashidi au je kwa Fundi Ali, pote kushafika inshallah. Ukifika nyumbani hapo basi utaiona logo yetu kama utakavyoonyeshwa hapo kwenye television hiyo, basi inshallah itakuwa umefika. Kulima mashambani na wengine magarini, watoto wenda shuleni kwa salama na amani. Naam, wasia wangu kwa watazamaji wote wa Jahazi TV, amani ni kitu muhimu sana katika kipindi hichi cha uchaguzi. Kwa hiyo tuangalieni vipindi vizuri na vipindi bora kutoka kwenye TV yetu hii pendwa ya Jahazi TV, na tuifuatilie, tusichoke na tusiache kusubscribe na kushare vipindi vyao. Asanteni.
Jahazi TV.